Everlyn Lopeyok, kwa hapa Maron. Nilikuja Maron Disemba. Nilitembea mpaka nilitembelea rafiki yangu Madam Purity, alafu nikaona kumbe mchanga ya Maron ni nzuri sana, inapenda ukulima. Sasa nikakuja nikatafuta mahali na ndio nikaanza kutengeneza, nikafyeka Disemba hiyo yote mpaka Januari, nikaanza ukulima na nikaweka mahindi kwa shamba hekari 3 hivi. Niko na maembe pia 120. Nikapanda tena ndizi 50. Niko na machungwa 10, niko na ndimu 9 na makademia 3. Na nimepanda pia avocado 3. Niko na pilipili nimepanda 5. Niko na lentils, nimepanda lentils kidogo. Nikapanda wimbi kiasi pamoja na mtama. Nikapanda, niko pia na bali nilipanda kidogo na napier grass, kuna sweet potatoes, kuna arrowroots, kuna pawpaws 200. Alafu niko na seedbeds kadhaa. Niko na seedbed ya sukuma wiki, niko na ya lettuce, niko na ya onions, kuna ya carrots na kuna managu. Na pia nimepanda nyasi inaitwa Pomarots, ekari 2 hivi. Alafu niko na ng'ombe wa grade wawili ambao wanakamuliwa kwa sasa. Mmoja anatoa lita 5, mwingine anatoa 6. Kuna kuku karibu 20. Kwa hivyo bado ninang'ang'ana tu, ninatarajia kuweka ndizi 50 tena, niongeze tena, niweke miwa. Niko na kasafa kidogo nitaongeza pamoja na nyasi. Kwa hayo yote ninashukuru group ya CIM kwa sababu walileta mafunzo upande huu. Nimesikia tu kutoka watu wengi na nimeona kazi nzuri ambao imefanyika sehemu hii. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na muendelee kuinua watu wetu, maana huku watu walikuwa wanahangaika kwa mambo ya chakula, lakini wengi sasa wameanza kujitafutia. Kwa hivyo Mungu awabariki sana.